Matumaini yangu kwa ujambo mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Mpenzi mtazamaji, mifumo ya hali ya hewa inaashiria uwepo wa matokeo mvua kubwa katika baadhi ya maeneo hasa yaliyoko ukanda wa pwani, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na pia katika mkoa wa Morogoro. Pia vipindi vya upepo mkali vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo yaliyoko mikoa ya Katavi, Kigoma pamoja na Rukwa, pia pamoja na mikoa yaliyoko ukanda wa pwani ya nchi. Na mawimbi makubwa yanatarajiwa pia katika baadhi ya maeneo yaliyoko ukanda wa pwani. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari kwa wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua tahadhari. Tathmini ya mvua kipindi cha 24 zilizopita kabla saa 3 asubuhi ya leo ni kama inavyoonekana katika ramani hii, ambapo kituo chetu cha Kibaha kimeongozwa kupima milimita 48 za mvua na maeneo mengine ni kama inavyoonekana. Katika picha ya satellite tunaona mawingu ya mvua katika maeneo mengi hapa nchini, hali ambayo inatarajiwa kuendelea kusababisha mvua katika maeneo hayo. Usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, matumaini yetu kwamba maeneo kanda ya Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kati pamoja na pwani ya kusini kutakuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua zitakazoambatana na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na leo kanda pwani ya kaskazini ikijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Hapo kesho ni matumaini yetu kwamba maeneo kanda ya Ziwa Victoria hasa katika mikoa ya Kagera pamoja na Mwanza, pia maeneo magharibi mwa nchi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua zitakazoambatana na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya mikoa kanda ya kati, kusini mwa nchi pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo katika baadhi ya maeneo vipindi vifupi vya jua, ambapo hali kama hiyo inatarajiwa katika maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro. Maeneo kanda ya nyanda za juu kaskazini mashariki na yale kwa kanda wa pwani ya kaskazini ikijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Upepo wa pwani kwa kesho unatarajiwa kuvuma kasi kilomita 40 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki katika pwani ya kaskazini na kutokea kaskazini magharibi katika pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuna mawimbi makubwa. Katika ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kasi ya kilomita 10 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuna mawimbi madogo madogo. Ifuatayo ni mawio na machweo ya jua katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo jua litaanza kuchomoza Mtwara ikiwa saa 12:41 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa saa 1:07 nyakati za asubuhi. Na itazama mapema zaidi Tanga na Pemba ikiwa saa 12:45 na kuchelewa kule Kigoma ikiwa ni saa 1:22 nyakati za jioni. Na sasa tuangalie viwango vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kufika nyuzi joto 33 katika mji wa Dar es Salaam. Na katika bara la Afrika, fuatavyo ni viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kufika nyuzi joto 36 katika mji wa Bangui nchini Afrika ya Kati. Na kufika hapa, mpenzi mtazamaji, ndio tunahitimisha utabiri huu kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, usisite kuwasiliana nasi kwa kupitia namba ya simu, pia katika barua pepe. Vinginevyo unaweza kutupata katika mitandao ya jamii kama inavyoonekana hapa. Asante kwa usikivu na mapumziko mema.